Tunazungumzia at-tarbia, malezi, na ikiwa tutapita katika misingi sahihi ya malezi, jamii itatengemaa. Lakini tukikosea katika misingi ya malezi, jamii haitaweza kutengenea, na siku zote matatizo yataendelea kutawala. Mmoja katika wasemaji alipatapo kusema, ad-dunya mazraa ayyama tazra tahsud, dunia ni shamba, tena shamba hili chochote utakachokipanda utavuna. Falyanzur ahadukum ila ma yazra, basi kila mmoja wenu atazame hicho anachokipanda, kwani in kana khairan fa khaira wa in kana sharran fa sharra. Ikiwa utalima na kuipanda kheri katika dunia hii utavuna kheri, na ikiwa utalima na kupanda shari katika dunia hii huna utakachovuna isipokuwa ni shari. Kwa hiyo kila mmoja atazame anapanda nini, na katika kupanda kwake huko anataraji avune nini, kwa sababu leo watu tunavuna yale tuliyoyapanda, lakini kisha tunalalamika kwa sababu ya kukisahau kile tulichokipanda. Ni vyema turudi katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad, idha aradta an taf'ala amra fatadabbar aqibatahu in kana khairan famdi wa in kana sharran fanta. Unapotaka kufanya jambo, hapa tunafundishwa namna ya kutumia akili zetu, kutadabbar. Kwanza chunguza, fanya utafiti, zitume akili zako, zisafirishe, ujue mwisho wa jambo hili ni nini. Na tija ikija kwamba mwisho wa jambo hili ni kheri, basi iendee kheri hiyo. Lakini natija ikija vinginevyo, kwamba mavuno ya hili ninalolifanya leo ni shari, Mtume anatuelekeza kuliacha jambo hilo, tuliache. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna kitu ambacho amekipigania zaidi baada ya kalimat la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, lakini alipigania maisha yake kutaka watu waishi kwa amani. Na ndio maana ukisafiri katika mafundisho ya Mtume Muhammad kuanzia katika Qur'ani na Sunna, utaikuta amani imekokotezwa mno. Kwa maelekezo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuliyotangulia kuyasema, lolote unalotaka kulifanya, ebu lifanyie utafiti hilo, Matokeo yake ni nini? Hakuna kitu kikubwa kama kuwafanya watu wawe salama. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzake au wamesalimika watu min lisanihi wa yadihi, kutokana na ulimi wake na mkono wake. Lengo, mtu akisalimika na ulimi wako atapata amani kutokana na kauli zako. Akisalimika na uovu wa mkono wako atapata amani kutokana na mkono wako. Amani ni kitu kikubwa sana, na amani ianzie kwako kwanza, kisha kwa wale wanaokuzunguka, kisha kwa jamii yote na dunia yote kwa ujumla. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya wa hadhafiriha, yeyote atakaye pambazukiwa na asubuhi hali ya kuwa ana amani katika familia, nyumba na nafsi, muafan fi jasadihi, lakini ana afya njema katika mwili wake, indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku moja, siku yake ile, basi mtu huyu kana kwamba ameikusanya dunia, amekusanyiwa dunia yote na vile vilivyomo. Amani ni kitu kikubwa sana. Kanuni ya kisheria inasema almaslahatu al-amma muqaddama ala almaslahati al-khassa. Siku zote inatakiwa kwanza tutangulize maslahi ya wengi, maslahi ya jamii, kulikoni maslahi ya mtu binafsi. Yawezekana kweli kuna unachokipigania, lakini hicho kina kuhusu wewe, lakini kwa kukataa kutafakari, kwa kushindwa kufikiri kwamba hiki ninachokipigania mwisho wake nini, ukaja ukamwaga damu za Watanzania, itakuwa umefanya jambo baya mno katika dunia hii. Haukuyazingatia maslahi ya wengi. Tujifunze kwa Nabiyullahi Yunus alayhi salam, idh abaqa ila alfulki almashhuni, wakati ule alipokimbilia katika ile jahazi iliyosheheni. Walipofika kule, bahari ikachafuka, chombo kikaanza kwenda mlemba kushoto na kulia, ili chombo kiweze kutengemaa, walau kiweze kusurvive. Lakini pia wenda hata bahari ikatulia, kuna ambayo walioyazingatia, ililazimika Apatikane mtu wa kutoswa ili salama ya wengi ipatikane. Nani tumtose? Ikatakiwa ipigwe kura. Kura ilirejewa zaidi ya mara mbili mpaka mara tatu. Majibu ya kura yanasema kwamba ili mupate salama, Yunus atoswe. Fasahama wa kana min almudhadin faltaqamahu alhutu wa huwa mulim. Tazama Qur'ani inaelekeza Yunus yeye ndiye aliyetoswa. Pamoja na kutoswa bado lawama ipo kwake, lawama haikugeuka kwa waliomtosa. Wao walikuwa wanatafuta salama na walikuwa wanachunga maslahi ya wengi, afe mmoja tu nusurike wengi. Tena anayetoswa baharini nabii wa Mungu, sembuse mimi na wewe. Wito wangu, maana dakika zangu zimekwisha, wito wangu hasa hasa kwa wanasiasa, chonde chonde, tusiharibu amani ya taifa letu. Lakini pia kila mzazi amkamate mkono mtoto wake, amwambie maneno ya Mtume Muhammad, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Hakikisha hautumii kinywa chako, hautumii mkono wako kumwaga damu ya Watanzania. Hakikisha unazihifadhi na unazilinda damu za Watanzania kwa kauli yako na matendo yako. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.